Biashara yangu haisimami. Nisikilize mwana wa Mungu, na kwenda kumaliza andiko hili, halafu naenda kukuombea. Bible inasema ya kwamba Yesu akisha kuambia wanafunzi wale watu ya kwamba liondoeni jiwe iliyokuwepo kwenye kaburi la Lazaro, basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nasema yuko Baba ambaye anakusikia. Nasema yuko Baba ambaye anatusikia, anasikia kulia kwako, anasikia kigonga kwako, anasikia kuomba kwako, maana yeye ndiye aliyesema katika Yeremia ile 33 na ule mstari wa 3 ya kwamba niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Yuko Baba anayestahili kushikilia baraka zako, kuachilia baraka zako, yeye anasikia. Yesu akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote. Nasema siku zote, wewe unaposema ya kwamba kuna siku Bwana naona unaomba sana lakini haunijibu, naomba sana lakini Bwana kama unisangalii, kama Bwana usikii, masikio yako yamefunga. Yesu anatufundisha ya kwamba Baba tunapomuomba yeye kila siku anakusikia, siku zote anakusikia. Yesu akaendelea kusema, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria, na alisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huko nje. Akatoka nje yule aliyekufa. Nasikia upako siku ya leo kukuita e mama, kuita biashara yako iliyokufa, kuita biashara yako iliyokuwa kaburini. Nasikia upako wa kutoa biashara yako katika kaburi, katika kaburi ya kutoa upako. Nasikia upako wa kutoa misukule waliofungiwa, wadugu zako, wajukuu zako, baba yako, mama yako. Nasikia upako, maana umesema ya kwamba watu ambao wamekufa ghafla, mbona wamekufa bila ushahidi uliotoshelevu. Ndio, yawezekana ni kweli, wengine wamechukuliwa kuwa ni misukule, wengine wanatumikishwa katika biashara za watu, wengine wanatumikishwa katika ndoa za watu.